Na tumeomba uongozi wa mkoa wasimamie wananchi kwenye shughuli za uzalishaji. Bandari inayojengwa Tanga ni bandari ambayo itawanufaisha wananchi wa mkoa wa Tanga, na tunategemea uzalishaji mkubwa utoke kwa wananchi ili bandari iweze kupata shehena ya mizigo isafirishe kwenda nje ya nchi, kuliko ilivyo kwamba bandari tunajenga inayotegemea mizigo ya kupokea. Sisi wito wetu ni kuhakikisha wananchi washiriki shughuli za kiuchumi ili bandari iwasaidie wananchi wote. Na mwisho, tumeiomba serikali kuhakikisha wanatatua tatizo la uhaba wa watumishi kwenye mamlaka ya bandari.
Sasa hii ni habari njema sana kwa East Africa countries, lakini hususan hasa wananchi wa Tanga na Watanzania wote kwa jumla, kwamba badala tu ya kuitegemea kwamba lango kuu liwe bandari ya Dar es Salaam, sasa lango lingine litakuwa hapa Tanga. Na kwa msingi huo huo pia tutegemee kwamba fursa za kiuchumi kwamba zitaongezeka sana katika jiji letu la Tanga.
Ujenzi huu itakamilika mwezi Mei, ambapo tutapata mita 150 ambazo zitawezesha meli kubwa kuanza kufunga pale. Hapo awali tulikuwa tupate mita 100 mwezi huu wa tatu, lakini baada ya kuangalia sana meli zenye urefu wa mita 100 sasa hivi ni chache sana ambazo zinaweza zikaleta mzigo wa maana. Kwa hiyo ikaonekana ni tujaribu kusema mita 150 angalau meli kubwa inaweza ikaja ikiwa na mzigo. Kwa hiyo tuliona kwamba tuongeze miezi miwili ili itakapofika mwezi Mei tuwe na meli ya namna hiyo, na ni gati letu lile limekamilika, na tunafanya mpango wa kutafuta mzigo au meli ambayo mwezi wa sita au kama tukichelewa sana mwezi wa saba basi ije tufanye ile inauguration ya kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanga kupokea meli ya urefu wa namna hiyo katika gati letu.
Kwa mradi huu ambao umeelekezwa hapo kutoka serikalini ni kwamba tutaweza kufikia kina cha mita 13. Hivyo basi meli kubwa, meli zenye uwezo wa kubeba tani kubwa zitakuja katika bandari yetu ya Tanga. Kwa maana hiyo shehena ambayo tunaitarajia sasa hivi, kwa sasa hivi bandari yetu ina uwezo wa kuhudumia tani 1,290,000, lakini kwa uboreshaji huo au kwa uchimbaji huo sasa tutakuwa na uwezo wa kudabo na kufikia mpaka milioni 3 tons. Hivyo basi fursa kwa bandari ya Tanga itafunguka na tuna mkakati mkubwa kabisa ifikapo mwezi wa sita kama alivyotangulia kuzungumza mkurugenzi mkuu, ni kwamba ifikapo mwezi wa sita tutahakikisha mkakati maalum wa kuitangaza bandari ya Tanga.
Serikali imeleta Tanga bilioni jumla 432 kwa ajili ya maboresho ya bandari. Sisi watu wa Tanga hatuna chochote ambacho tunaweza kukifanya zaidi ya kumwombea kwa hali na mali Mheshimiwa Rais yetu kwa juhudi kubwa anazozifanya. Lakini nimekuwa na ombi kwa serikali kuangalia namna bora basi ya ile investment iliyofanyika pale Mwambani, kwa maana ya fedha ambazo zimeshalipwa kwa compensation na eneo ambalo limetengwa muda mrefu takriban zaidi ya miaka 5, waone namna gani wataweza kuendeleza pale ili kuepusha migogoro ya baadaye. Bilioni 2.59 zimelipwa kwa wananchi, lakini ni muda mrefu eneo limekaa kama lilivyo. Wananchi wakirudi eneo lile tena baadaye inaweza ikawa ni migogoro katika jamii.